Bwana, 30th of January on Friday nzuri ambayo imepoa vizuri ndani ya Nairobi. Shughuli ambayo ni moja tu ni kumcelebrate of course Stevo Simple Boy, but on the sidelines of this party all the way from the United States nimekutana naye mwamba fulani amazing, ajiintroduce kwenu. Of course wengi mmemjua, mmemuona, lakini ajiintroduce tu kwa niaba kama kwa faida ya wale watazamaji ambao ndio mara kwanza wanamuona kwenye screen zetu. Vipi?
Yo gang, it's a boy Kenyan_Raw, the best and the baddest designer in 254 and Africa as a whole. Yes.
Unajua watu wanapokutazama kwanza muonekano wako watajiuliza maswali sana, lakini huyu ndio one of the biggest fashion designers kutoka hapa nchini Kenya. Hebu tuelezee safari yako ya designing kwanza, imeanza vipi na inspiration yako ya huu muonekano ni gani?
Oh, actually, designing nilianza, let me say, 8 years ago. Yes. After niligraduate. Mi nimesoma kole, kuna shule inaitwa Riat, Ramogi Institute iko Kisumu. So after kumaliza huko shule ndio nikakuja huku Nairobi. Nilikuwa naishi Kisumu, so nikakuja kuishi Nairobi sasa. So huku Nairobi ndio nikaanza kufanya design yangu. Lakini time yenye nilikuwa nafanya hii maneno, like nilikuwa nashona tu like hizi vitu za kawaida, but nilikaa chini siku moja, kuna event nilienda ya red carpet. So venye nilienda kwa hii event, venye niliona watu wanavaa wakikuja kwa hii event, na mimi kama designer na research yenye nafanya, umejua red carpet ni kitu inafaa ikuwe very different ukivaa, ukifanya vitu zako. So niliona like watu wanafanya, like watu wanakuja tu normal normal. Ndio nikakaa chini siku moja nikasema, what if nianze kutengeneza zile nguo zenye hakunaga mtu anaunda, yani like ni mimi tu pekee ndio natengenezaga. So nilianza hivyo, nikatengeneza nguo. After nimetengeneza nguo, nilirelease collection yangu ya kwanza. Kurelease hii collection ya kwanza, I think hiyo time niliwork na au ma celebrities wenu karibu wote. So after that ndio nikaekwa NGC. Venye niliekwa NGC, ikachukua kitu one week hivi, nikaenda Obinna Show. So nikaenda Obinna Show na mamodels, nika showcase everything, niki explain. So from hapo ndio Wakenya walianza kuelewa kitu nafanya. So after hiyo nimeenda, nimepatana na wasanii na style wasanii. Then siku moja tukapatana na Stevo Simple Boy, tukakaa chini tukaandikana, nikakuwa main designer wake. So all along nimekuwa nikipush na Simple Boy. I think mnaonaga venye anavaa, but unajua kila nguo yenye Simple Boy anavaa huwa ina tell a story. So maybe mwenye ataiona na juujuu haezi elewa kitu ina happen, lakini kikwetu kuna story tunajaribu kutell. So after hiyo nimepiga shughuli, nimepiga shughuli. Last year on February nikaenda, kuna mzungu fulani alininbox anatoka Berlin, tukafanya na yeye, tulifanya collaboration, tukaenda Berlin pop up. Nilifanya pop up Berlin last year mwezi wa tatu. So after hiyo nimerudi Kenya. Actually nilisell poa, na hapo ndo nilielewa kumbe hii dunia there is nothing impossible. If you're doing your stuff, do it. Hata kama wazee wanaongea wanasema nini, endelea kufanya. So all along hiyo ndio kitu imekuwa ikinishika, like nafanya kitu but at the back of my mind najua like mimi ni mimi, yani nililetewa hii dunia peke yangu, unaona? Like hakuna mtu kama mimi, unaona? So mi napiga shughuli hivyo. Saa hii nimekuwa Germany juu ya fashion. Tena next month date 4 narudi Germany, naenda niko na show New York Fashion Week, naenda kushowcase. Yeah, na showcase date 6. So I think for me imekuwa journey kubwa but iko sawa.
Naam, safari hiyo ambayo umezunguka dunia nzima kwa sababu ya fashion, kumaanisha Kenyan fashion ina sell kule nje.
Kenyan fashion ina sell, but inalingana unaifanya aje. For example, I want to be honest, mi ni designer na mi niko Kenya. First of all, mimi na feel like Wakenya to support vitu zetu sana. For example, nikianza na music, utapata Mkenya organizers wanaweza toa hata 90 million, anatoa msanii nje, badala hii 90 million maybe agawegawe. Tuko na wasanii wabaya huku nje, wagawegawe kidogo kidogo, wapewe wa kule, inakuwa ngumu. At the same time, tukikuja kwa story na show ya kuvaa fashion, like unapata Mkenya anataka enda buy nguo kwa boutique, Na sisi ma designers tuko hapo, tunaweza tengeneza hizo manguo na tumezitengeneza ziko. Unaona? So Mkenya anaweza enda buy nguo maybe long ya 4000 kwa boutique, but akikuja kwako we designer umwambie hiyo longi ni 3800 ama 4000, hataki kununua. Like anaona sasa huyu jamaa niko na yeye namuona kila saa na ananiuzia hii kitu hii bei, unaona? Like support
Wakenya hawataki mazoea.
bro, support yenye na, I'm very sure tukisupport each other hapa Kenya tutakuwa mbali sana.
Yes.
Juu unajua Kenya ni nchi kubwa. That's why unaona kila saa tunapata wasee wa nje wanakuja Kenya. Like we are unique in our own way.
Okay.
Yeah.
Kwa A-list artist ambao ama wasanii ambao umetaja kwamba umewashughulikia side ya fashion na nini, people look at fashion ya Stevo Simple Boy wanasema it is crazy. Una lipi la kusema kuhusiana na hiyo?
Yeah, it is crazy because it's something mind blowing.
Yes.
Like Steve akivaa stuff, mtu atataka kuwatch hiyo video maybe 10 times, aulize, "Hey bana, na hii nguo inakaa aje?" So ni something mind blowing. Na mi napenda hivyo juu unaona hizi vitu tunaunda hapa bro, nilienda majuu kufanya pop up.
Yes.
Wazungu wanashangaa, naulizwa, "Which country are you from?" Nasema Kenya. Alafu wananiuliza, "Do we have these like craziest people like this in Kenya?" Namwambia, "Yeah, I'm a Kenyan and I'm here."
Yes.
So like unajua huko majuu wase huwa wa believe ati kuna Mkenya anaweza fanya vitu crazy juu like wanatuwekaga kwa class fulani tuko tu hivi hivi. So that's why na insist if we support each other here in Kenya tutakuwa nchi ingine kubwa zaidi. Juu tuko na wase wabaya. Tukianza hata na music, tuko na marappers wabaya wako chini, tuko na vocalist wabaya wako chini, sisi madesigners kuna madesigners wabaya wako chini. So tukisupport hizi vitu zote bro, tutakuwa mbali sana.
Niangalie tu kwa huu muonekano kutoka juu chini, pengine hii inaweza kugharimu mtu pesa ngapi akihitaji? Na hivi ndio umevaa ama bado kuna nguo ya event? Kwa sababu wewe unashtukianga sana sana, unawashtua watu tena na vitu tofauti.
So for example me, the way I dressed today, this is the simplest outfit I have in my wardrobe.
Yes.
Like nimedress simple kabisa juu nimekuja kazi, nimekuja kudress client wangu yenye ni Simple Boy.
Yes.
So again nilikuwa shoot, so nimekuwa na shoot from morning hadi around 3. Nimechoka sana, so like nilikuwa nataka, like I don't want the attention nini nini, nakuja kazi, so nikaamua nipige hii pamba unaona hapo, na bado hii pamba si mbaya juu tukianza na kiatu, kiatu tena si mbaya, inaitwa Balmain Paris. Balmain Paris ni around 38,000 I think unaweza iona. Alafu tena niko na hii pant hapa. Hii pant inaitwa 9 pockets removable pant. Hii
Nine pockets kwa maana ina mifuko 9 ama?
iko na mfuko 9 na hizi mfuko zote tunaweza itoa na pant ibaki plain.
Okay.
Tena tukipenda tunaweza zirudisha pant ikue. So for example naweza kuja hapa in 1 second kama pant iko plain, but nikirudi tena narudi na pant very different, lakini ni pant moja.
Kwa hiyo kwa mtu kununua hii pia ana invest kwa
Natoanisha yo. So because I'm a businessman, tena I've done fashion for long, I understand fashion well. Unajua kuna wenye wanapenda simple things.
Yes.
So hii pant nimeunda ili yenye mtu anapenda kitu simple na mwenye anapenda kitu crazy anaweza ibuy. For example, tukipata mtu anapenda vitu simple, anaweza amua anatoa pocket zote na pant inabaki tu plain hivyo. Hiyo unajua ni mtu simple. Aya, tukipata mtu crazy kama mimi atarudisha pocket zote na pant ikuwe hivi. So like najaribu ku understand, like I know market zote venye ziko. Yeah.
Wasanii hapa Kenya, umesema una dress wasanii, lakini kila mtu anaweza kuja kuwa dress na Kenyan Raw. Nafikiri hivyo. Pengine ni hatua gani mtu anafaa kuchukua ndio aweze contact ndio ili apate nafasi ya kufanya kazi na wewe?
Okay. I'm a professional designer, so I always use email. You can email me. Hapo kwa bio yangu ya IG kuna email address yangu hapo, iko active 24 hours. Una text hapo, nakupea rate card yangu, unafanya like unachagua ni gani na gani unataka. At the same time unaweza ni inbox IG. IG pia naangalia messages, though si tolerate messages za ufala. Hapo bado tunaweza pata biashara. And again napigia wasanii wote wa Kenya wenye nimework nao asante, cause wamekubali art yangu. Nikianza na Simple Boy, jamaa ni msee mzuri, anafika bei, Anaelewa biashara. Tena saa hii na work na Mandi. I think of late ukiona hizo manguo Mandi anavaa zinatoka kwangu. So I'm the official designer ya Mandi Kabaya. We are trying to change like everything, mindset ya wasanii. Wasanii waache kuenda kubuy manguo kwa duka, vitu the same ati wanashoot nayo. Tuko hapa kuwaweka wakuwe crazy. Then again, I've worked with nimetry ukiona video ya hii ya Chief Godlove ya huyo mtoi wake. I've dressed kwa hiyo video.
Pipi Jojo.
Pipi Jojo I've dressed. So kama Mtanzania Chief Godlove anaweza from Tanzania, anaweza toka Tanzania na kuja work na mimi juu anaona art yangu. So mbona msanii wa Kenya hataki kuact na mimi?
Na apart from hizi stage zote ambazo umeweza kufikia kama fashion designer, ni nini ambacho hii fashion ambayo unaifanya ambayo ina utofauti imekufanyia wewe kama Kenyan Raw na feel hii fashion imenisaidia kuvuka stage, yani kutoka sehemu fulani hadi nyingine?
Aya, first of all nikianza na kutravel.
Ndio.
Fashion imefanya East Africa. Nimeenda kaunti zote za East Africa. Aya, tukianza majuu. Majuu nimeenda Germany, nimeenda Berlin juu ya fashion. Aya, nikikuja tena hapa Kenya, places kubwa, nimeenda State House juu ya fashion yenye nilijua hadi sitaienda juu hakuna mse amenivotia, but nimeenda. At the same time fashion imefanya like watu wote wenye nilikuwa naona ni wakubwa kwangu, sahii wengi wao wanaweza ni call ama wani text wakiuliza wanataka nguo ama nini ama nini. Tena again fashion imefanya sahii bro, niko na nyumba ushago, najenga ushago na najenga nyumba juu ya fashion. Unajua hiyo ni step kwangu kama kijana.
Nyumba gani? Waambie ndio waamini jamaa.
Bro, najenga permanent house bro, permanent house, 7 rooms.
Yes.
Yes.
Juu ya fashion.
Juu ya fashion bro.
Hii ambayo wanaita crazy
Hii ambayo wanaita crazy bro, wenye wanafika bei wanaelewa, wanalipia ganji, mimi na invest bro. So kama kuna mwenye bado anasema ni uchizi, yeye endelea kukua na kusema ni uchizi.
mchezo.
Na mimi naomba sana hii year nataka tu nishike hata kagari bro, hata kama ni hii kadogo ya nasema wako ya Uber ama ile kadogo ya Uber, hiyo kadudu naweza shika hiyo kadudu bro, juu though ningeshashika, but the reason why sijai kuwa na mindset ka hiyo ni kujenga.
Kadudu. Ndio.
Unajua nyumba first bro. Yes. Juu mimi siwezi sema mimi sitoki kwa background ya familia ya mabombe. Mi familia yangu si watu wako na doo, so lazima ni take care buda. Yes.
We appreciate you for your art and of course your time kuja hapa kusherehekea pia Steve. Neno moja kwa Steve pengine tunapomalizia.
The Dragon of Africa, keep going bro. Mimi nakuombea Mungu kila saa, mambo yako ikuwe fiti. Mimi personally ningependa Steve aongeze bibi wawili, akuwe na bibi tatu. Yeye ni dragon. At the same time yeye ni Mjaluo. Sisi hatuwagi madem moja moja.
Au sio?
Yeah, even me I have two wives. So ni hivyo manzee, hao watoto wote tutalisha, lazima tuzae.
Au sio?
Yeah.
Unasema hela sio shida, majukumu ndio mnahitaji.
Yes.
Of course nimekuwa nipiga naye story na Kenyan Raw. Story nyingi tutazipata tu tukiendelea, of course kuhusiana na fashion yake. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Namisi Mswahili. Kwaheri.